Ikimbie dhambi. Namba 8 anasema ikimbie dhambi, akapoint hasa dhambi ya zinaa. Ikimbie dhambi, akasema hasa dhambi ya zinaa. Akaweka mfano ule wa Yusufu, Mwanzo 39 ni mstari wa kwanza mpaka 22, utasoma mwenyewe, lakini nazungumza habari ya Yusufu kwamba Yusufu aliweza kuikimbia ile dhambi ambayo ilikuwa imewekwa kama mtego kwake, ili asije akayafikia yale mapenzi yake Mungu ambaye Mungu alimkusudia. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ameshafika kwenye eneo la hatima yake Misri, mahali ambapo Mungu ndio alikuwa anaenda kujifunua hapo. Lakini haikuwa tabu kwa shetani kuendelea kumfuatilia, kumzuilia ili mapenzi yake Mungu yasije yakatimilizwa katika maisha yake. Na kumbuka kwamba kwa sababu yeye alikuwa amebeba hatima ya Israeli pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa alivyokuwa ndio mwanzoni mwanzoni hapo amewekwa kwenye nyumba ya Potifa, ndio amekuwa hivyo anakabidhiwa majukumu hayo kama waziri mkuu, hili na lile, mke wake anamtaka. Sasa kikawaida tu kama kijana angesema kwa nani ataniona, kwa nani atajua? Ndio maana Bwana akasema hasa dhambi ya zinaa, kwa sababu dhambi ya zinaa ndio inayofanywa katika siri. Na nataka niseme na wewe kitu kimoja. Dhambi ya zinaa inamrudisha mtu maili nyingi sana. Mtu asifikirie tu kwamba ni kwamba ataenda atavua chupi yake na ile atavua suruali yake, watafanya alafu tarejea. Kuna uharibifu unakuwa umefanyika ndani ya mtu ambaye utagharimu gharama kubwa sana yeye kuweza kufika tena na kurudi pale mahali alipokuwa. Sio kuna mtu anaelewa nasema nini? Katika ulimwengu wa damu na nyama unaweza usione hilo, lakini katika ulimwengu wa roho, mtembeo wako katika ulimwengu wa roho itakugharimu muda mrefu kuweza kufikia tena. Ndio maana anasema hasa dhambi ya zinaa, kwa sababu imewazuilia watu wengi sana na watumishi wengi sana jangwani. Watu wako nyuma ya wakati, kwamba kama ulikuwa unatakiwa sasa uwe mahali fulani, hauko hapo. Sasa watu tunajifariji kwa sababu nikiona naomba, nikiona si labda nahubiri, nafanya nini, naona kwamba sasa hivi niko sawa. Bado kwamba saa hiyo ninapofanya hicho nilikuwa natakiwa niwe katika hatua nyingine. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho mtu anatakiwa kukimbia kama Yusufu alivyokimbia ni zinaa. Ni nini? Ni nini? Ni nini? Kuna watu wengi katika wokovu hawajaweza kurudi kwenye nafasi zao. Hawajaweza. Bado wanaswaga ili waweze kurudi, ndipo waanze safari tena ya kuenda walikokuwa wanakusudiwa kufika, ambapo wakati wanaswaga walitakiwa wao wamefika mahali fulani. Sasa kama una safari ya kwenda mbinguni, narudia tena, ikimbie dhambi hasa ya zinaa. Amesema kwa ukali sana hii alipokuwa anasema na mimi sana, na nafikiri amesema kwa ukali kwa sababu ni watu wengi wameshikiliwa hapo, lakini hawana taarifa kama wameshikiliwa, na bado wanaendelea kujifariji, wakiendelea kuanguka anguka, wakiendelea kufanya, wakifikiri ya kwamba si nitatubu. Ni kweli, lakini kuna gharama ambayo ni kubwa unatakiwa kuilipa. Mimi nasema hivi, nilichowekewa kwenda kukipokea na kitaka, kama Paulo alivyosema kwamba mimi nakichumilia niende nikaipokea ile taji yangu, medali yangu ambayo sitaki kuishi nipige hewa ngumi. Kwa hiyo sasa kuna watu ambao tunaishi lakini tunapiga hewa, tunapiga ngumi, labda tunapunch mahali, lakini ngumi yangu inaishia hewani. Kwa nini? Kwa sababu bado inaenda hewani mpaka ile ikafike mahali ambapo itanikuta ndio nilikuwa hapo. Pale ndio nitaona naanza tena kupunch, napiga nagusa, napiga nagusa, ndio naanza safari. Sasa shetani sio mjinga. Shetani usifikiri anatuacha.
Katika mwendo huo wa kustruggle, ukiwa bado napiga hewa na yeye bado yuko kazini, akiendelea kunitafuta namna gani ya kuweza kufanya nini? Kuendelea kunirudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama kuna kitu unachotakiwa kukimbia, sasa Yusufu alikuwa ameshafika kwenye final destination yake. Alikuwa ameshafika kwenye eneo la tukio la kile ambacho Mungu alisema naye tokea akiwa mdogo, mpaka akauzwa, mpaka akasafirishwa na Waishmaeli, mpaka akafika kwenye eneo lenyewe. Lakini shetani hakumwacha bado. Alikutana naye hapo pia. Kwa hiyo alipomkuta pale akasema, na nimeshafika, ndio nataka kuniambia hivi, hata kama ni nini na joo lako baki nalo, unaenda. Akakimbia akaenda. Akakimbia akafanya nini? Akaenda. Na alipoenda ndio ikawa sababu ya yeye kuingizwa gerezani. Na kuingizwa gerezani kwa sababu aliacha joho lake nyuma. Ikawa sasa yule mwanamke anafikiria, hili huyu Yusufu asiporudi tena hapa, ili joho nitasema ni la Yusufu, linajulikana la Yusufu, limetoka wapi hapa? Wacha mimi nitengeneze maneno ili mradi aingie kwenye shida. Maneno yakatengenezwa, Yusufu akaingia kwenye shida. Yusufu alikuwa radhi na akakaa gerezani, lakini Mungu hakumwacha gerezani. Sasa hicho tunachokiogopa na kukikimbia ndicho ambacho tunakikuta hapo mbele. Kwa maana kwamba Yusufu hakuogopa kuingia gerezani, hakuogopa ugumu wowote ambao angekutana nao, ila aliogopa ile dhambi ambayo ilikuwa inamzuilia na ingemrudisha nyuma tena. Kule mwanzoni ilifanyika haraka haraka, wakamkimbiza, wakamkimbiza, wakamfanyia waliomfanyia, wakamfikisha hapo. Lakini kama angekubali pale, ingemgharimu sana Yusufu. Sasa hii ni dhambi ambayo Bwana amesema kama kuna kitu natakiwa kukimbia hapa duniani ni dhambi ya zinaa. Uweke nadhiri na Mungu na uweke agano na macho yako, kama nani yule Ayubu alivyosema, hata mtazama mwanamke. Na wewe useme sitamtazama mwanamume, sitamtazama mwanamke. Weka agano na mwili wako, weka agano na nafsi yako, weka agano na Mungu wako, ili shetani asitumie dhambi hii kukuzuilia yale mema ambayo Mungu amekuwekea hapo mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimeona watu wengi wameshikiliwa jangwani sana kwa ajili ya dhambi hii, lakini iliwagharimu. Na wengine niliona bado wanasuasua, lakini wanaelekea, wanaweza wakatoka huko wakaenda wakafika mahali kule walipokuwa wanatakiwa kuanza. Kuna watu nimewaona bado wanasuasua, hawajaweza hata kusimama kwa ile spidi ambayo walikuwa wanaenda nayo, imewaona hawajaweza. Lakini sasa tatizo ni kwamba hatujui, lakini kama tunajua basi neema Mungu itosha, kwa sababu tumejua. Tumemwona Yusufu amekimbia na amekimbia. Leo hii ndani ya kanisa watu wanataka kuendelea kukaa kwenye dhambi hivyo, na wanataka kuendelea kukaa na Mungu. Yaani Mungu anamtaka na dhambi wanaitaka. Hebu na amesema tuikimbie na tuikimbie dhambi. Amen. Yeah, in general sasa. Okay. Namba 9 ndio nimalize. Kubali kuwa mtiifu kwake. Kubali kuwa mtiifu kwake. Kubali kuwa mtiifu kwake. Kubali kuwa mtiifu kwake. Andika Kutoka 19 mstari wa 5. Kubali kuwa mtiifu kwake. Ukikubali kuwa mtiifu kwake, ambayo hiyo ni sehemu mojawapo imetuletea shida ya kuweza kuyaruhusu mapenzi yake kutimia kwetu, ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Anawaambia taifa la Israeli katika sura hii 19 mstari wa 5 na wa 6, anasema, sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu. Ukiwa mtii na kushika agano lake, utakuwa tunu kwa Mungu. Sasa kanisa leo tunaishi katika kutokutii. Ndio maana tumepoteza ile nafasi. Maana kuwa tunu ni nafasi tunaipoteza ama tumeipoteza. Lakini hapa anasema mkitii mtakuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu. Leo kanisa Ukimwangalia ambaye hajaokoka, ukimwangalia na aliyeokoka wamefanana. Lakini kuwa tunu ina maana kubeba nafasi tofauti, kubeba sura tofauti, kubeba mtazamo tofauti. Kila kitu changu kiwe tofauti, maisha yangu yabebe utofauti, everything of mine ibebe utofauti, ndio inakuwa nimekuwa tunu. Kwa maana watu wakiangalia watu wengine wakaniangalia na mimi mwana wa Mungu, lazima tofauti ionekane. Ndiyo heshima ya Mungu inakuja kuonekana na kupatikana. Kwa sababu itapatikana wapi? Itapatikana kwa mimi kuwa tunu kwake. Na mimi kuwa tunu kwake ni kwa sababu nimekubali kuwa mtiifu kwake. Sasa kanisa, heshima ya Mungu haipatikani, imepotea kwa sababu sisi tumekataa kuwa watiifu kwake. Lakini anasema tukubali sasa ili tuwe watiifu kwake. Anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Isaya anasema 19 1:19. Lakini hapa anasema mtakuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Sasa tazama, anasema dunia yote ni mali yangu, lakini nyinyi ni taifa langu, nimewachagua. Nachotaka, nataka muwe watiifu kwangu. Nyinyi ni watoto wangu, mimi nimemwaga damu yangu kwa ajili yenu. Nachotaka, nataka muwe watiifu kwangu ili kuonekane tofauti. Dunia yote ni yangu na wote wenye mwili ni wa kwangu, lakini nataka kuwe na tofauti kati yenu nyinyi na wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo itafanyika wakati tutakapokubali kuwa watiifu kwake. Ndio anasema nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Mungu alikuwa anasema na Musa. Ukija kwenye waraka wa kwanza wa Petro Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9 inazungumza maneno hayo hayo ambayo amesema na Israeli. Kwa hiyo haya huku tumeambiwa sisi kanisa. Tumeambiwa sisi kanisa. Petro ndio anazungumza. Anasema bali ninyi ni mzao mteule. Mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Haya ni maneno Petro anasema, anaambia kanisa ya kwamba sisi ni ufalme, ukuhani wa ufalme wa kifalme, kwamba sisi ni taifa takatifu la Mungu. Sasa sisi kama ni taifa takatifu la Mungu, tunafanyika kuwa taifa takatifu kwa utiifu tulio nao mbele zake. Namba 10, jifungie nira ya Kristo. Jifungie nira ya Kristo. Umemaliza yote hayo, sasa jifungie nira yake ili nira yake iweze kukupeleka katika mwendo wake, njia zake. Jifungie nira yake ili sasa aweze yeye sasa kukuendesha katika maisha yako ya wokovu. Hizo struggle ambazo tumekuwa tukiangalia kule nyuma na mambo mengine yote hayataonekana kwangu. Andika Mithali 8 Mithali sura ya 8 mstari wa 20 na 21. Mithali sura ya 8 mstari wa 20 na 21. Mithali sura ya 8 mstari wa 20 na 21 anasema, natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Kwa hiyo nikifungiwa nira na Kristo, nitatembea naye. Nitakapotembea naye, anakopita yeye kwenye njia za haki, na mimi nitakuwa na yeye katika njia hizo, na katikati ya mapito yake ya hukumu atakuwepo ili kunirithisha mimi, nitakuwepo na mimi ili aweze kunirithisha mimi ambaye kwa kumpenda nimetembea naye, nimefungiwa nira naye, ili katika kwenda naye aendelee akijaza hazina yangu. Amen. Aendelee kujaza hazina yangu. Mapenzi yake Mungu yataweza kutimizwa kwangu. Haya mambo 10 aliyosema, endapo nitayafanyia kazi kwangu, ndipo nitaweza kutimiza agano Lake Mungu la wokovu wangu. Agano la Mungu, agano lake Mungu la wokovu wangu nitaweza kulitimiza, kwa maana nitaweza kuishi kwenye sheria zake. Hayo yote yakishaondoka na yale ya kufanyiwa yafanyiwe, nitaweza kuishi kwenye sheria zake, na kwa maana hiyo agano la wokovu litaumbika kwa upya ndani yangu kwa jinsi yake Mungu kama alivyokusudia itendeke kwangu. La pili, nitaweza kuishi kwa ajili ya Kristo. Nimekuwa labda siwezi, lakini sasa nitaweza. Na ya tatu, ulinzi wake wa kiungu utaumbika kwangu na kuambatana na mimi. So haya ni mambo ambayo tumekuwa tuna struggle kuyapata ili tuweze kuyaishi, lakini haya yakishafanyiwa kazi, hayo yataumbika automatically, yatafanyika ndani yangu, na Bwana atakuwa mpaji kwangu. Yaani mimi nitaishi kutokana na yeye. Yeye ndio atakuwa mpaji wangu. Hata kama atatumia mtu, hata kama ataitumia kazi, lakini hiyo kazi itakuwa imetokana na yeye. Hata kama atatumia mtu, huyo mtu atakuwa aliagizwa na yeye. Yaani ni agizo ndio likapitia mtu huyo, lakini itakuwa imetoka kwake. Sio ile ya kustruggle na kushindana kama nilivyokuwa nimeonyesha hapa, akisema acheni kufukuzia mafanikio na baraka. Kumbukumbu 28 nimesema utaenda kusoma mwenyewe kwa sababu inaelekeza ya kwamba anasema baraka hizo zitafuata, yani zitatufuatilia sisi hata zitu overtake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tusimame. Hebu fuata maneno haya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako kwa uweza wako, kwa mamlaka yako umesema nami, nami nimesikia, nami niko tayari kuyafanya yale ambayo Bwana umesema nami. Mchana huu wa leo najikabidhi mikononi mwako, kama ulivyosema kwamba wewe ndio ufunguo wa maisha yangu, na mimi sina maisha bila wewe. Siku ya leo nami nakiri kwamba bila wewe mimi si kitu. Najiweka wakfu mikononi mwako. Kuanzia sasa moyo wangu nimekubali uweze kuondoka na kugeuka na kukugeukia wewe, ili kuweza kuyatenda na kuyatimiza mapenzi yako. Ndiposa Bwana ukapate kutimiza mapenzi yako katika maisha yangu. Kwa ajili ya hayo ambayo Bwana umesema nami, umesema niondoke kwenye ukawaida. Siku ya leo ninakuahidi Bwana, ninaondoka kwenye ukawaida. Siku ya leo ninakuahidi Bwana, ninaondoka kwenye mazoea. Siku ya leo ninakuahidi Bwana, ninakwenda kutiisha nafsi yangu mikononi mwako, ili wewe Bwana ukawe kiongozi wa maisha yangu kupitia Roho wako Mtakatifu uliyenipa aishi na mimi. Ninayachukua maisha yangu, ninayaweka chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu katika kituo chake, ili yakaongozwe na yeye. Siku ya leo ninasulubisha mwili wangu mikononi mwako Bwana, ili niweze kuyatimiza mapenzi yako kama jinsi wewe ulivyoyatimiza mapenzi ya Baba yako, ili katika kuishi kwangu nikakupendeze wewe. Siku ya leo nimekubali kuacha kufukuzia mafanikio na baraka na vitu vingi viharibikavyo. Leo hii Bwana umesema nami ya kwamba nijifunze kukukaribia wewe, na mimi leo saa hii ninakusihi Bwana, nifundishe kupitia Roho wako namna gani ya kukukaribia na kuishi na wewe, ili niweze kudumu katika wewe, na yale ambayo Bwana umeyakusudia katika maisha yangu yaweze kutimilika ninapokaa katika mapenzi yako. Bwana Yesu, umesema nami ya kwamba niondoke jangwani, nami nimekuahidi ya kwamba kuanzia sasa ninafanya mageuzi katika moyo wangu, katika hisia zangu, katika akili zangu, katika nia ya moyo wangu. Oh, natoka katika jangwa, nageuka katika jangwa.
Naelekea katika njia sasa ambaye Bwana itakupa wewe utukufu, ili nipate kuyaona yale ambayo nimekuwa siyajui, nimekuwa siyaoni, ukayafungue na macho yangu ya rohoni, kama ulivyofungua macho ya Gehazi akaona malaika waliokuwa wamesimama kama walinzi wakiwalinda. Bwana, ukanifungue macho na mimi niweze kuona ulinzi, baraka na yale ambayo Bwana umeyakusudia katika maisha yangu, ili niweze kuishi katika tumaini lako siku zote za maisha yangu, na mapenzi yako Bwana yatimilike katika maisha yangu. Siku hii ya leo na saa hii Bwana, nimekubali kujenga msingi wa imani yangu kwenye msingi wako. Katika jina lako Kristo, ninakusihi ukanikubali kusimama juu ya msingi wako. Najua nimekimbia huku na huku, najua niliishi kwa kutokuamini, najua niliishi kwa kutokuwa na tumaini, lakini Bwana Yesu, siku hii ya leo narudi kwenye msingi, narudi kwenye msingi, nasimama ili kukupendeza wewe katika msingi wako. Najenga kwa upya msingi wangu wa imani katika msingi wako, ili nikupendeze wewe, ukanishuhudie wewe ya kwamba nina haki mbele zako. Nilijihesabia haki mimi kwa akili zangu, lakini leo naondoa haki niliyokuwa nimejihesabia, nasimama kwenye msingi wako, ili katika msingi huo wewe ukapate kuniona na ukanishuhudie haki kwa uweza wako na kwa mamlaka yako. Bwana Yesu, niko mbele zako. Umesema nikimbie dhambi, ukasema na ukasisitiza hasa dhambi ya zinaa. Niko mbele zako, mimi nimeuvaa mwili, naam uliuvaa mwili, lakini Bwana nasihi rehema zako, naomba ukanifinyange upya siku hii ya leo. Mwili wa tamaa niliyokuwa nimeubeba ninaufisha leo, ninaukataa leo. Kuanzia sasa, mwili wa tamaa uliokuwa ndani yangu, uliokuwa natembea nao, ninaujivua mwili huo wa tamaa, ninaukataa. Tamaa ya dunia iliyokuwa imekaa ndani yangu, tamaa ya mwili iliyokaa ndani yangu, tamaa ya vitu viharibikavyo vilivyokaa ndani yangu, leo hii ninachukua mwili wangu ninauweka msalabani, ili Bwana, dhambi yoyote iliyokuwa inanifuatilia ninaigongelea katika msalaba huo, na ninatoka nikiwa nimebeba utukufu wako wewe Bwana. Kwa jina lako Kristo, nipe neema ya kusimama kama Yusufu mjoli wako alivyosimama. Umeamkini Bwana, umenifikisha kwenye hatima yangu, na siku hii ya leo naomba ukanipe kuiona hatima yangu, ukanipe kuiishi hatima yangu katika ushindi, pasipo kuzuiliwa na kitu chochote, katika jina lako Kristo. Bwana Yesu, nimekubali kuwa mtiifu mbele zako Bwana, nimekubali kukaa mbele zako. Unachosema ndicho nitakachofanya. Nimekuwa mkaidi, nimekuwa nikienda kinyume na mapenzi yako, lakini siku ya leo ninarudi kwenye nafasi yangu, kukaa katika utiifu, katika kuishi nje. Nimeyatimiza mapenzi yangu, lakini leo ninayaondoa, ninayafuta mapenzi yangu yote yaliyokuwa yanaongozwa na adui shetani. Leo najivika upya mapenzi yako katika utiifu mbele zako Bwana, nikaishi katika utii, niweze kula mema ya nchi. Bwana Yesu, najiweka wakfu mikononi mwako, najifungia nira yako siku ya leo, katika nira yako ikanipeleke katika njia yako, ikanifundishe njia yako, ikaniweke na kunitunza katika makao yako, kwenye kituo cha Roho Mtakatifu, ili kuanzia leo Roho Mtakatifu awe kiongozi wangu, awe msaidizi wangu, awe mwalimu wangu, awe mshauri wangu, awe faraja yangu, ili niweze kuishi sawasawa na mapenzi yako. Ndiposa Bwana nione Kwa agano la wokovu wangu katika kuishi kwenye sheria zako. Bwana Yesu, sheria zako zilionekana ngumu kwangu, kanuni zako zilionekana ngumu kwangu, lakini leo Bwana, huisha nafsi yangu, huisha nafsi yangu, huisha akili yangu, itengeneze kwa upya, niweze kuishi na kukaa kwenye sheria zako. Bwana Yesu, naomba ukanipe kuishi kwa ajili yako. Nimeyasoma maneno hayo kwenye neno lako ya kwamba mtumishi wako Paulo alisema kuishi kwake ni wewe Kristo, akasema kufa ni faida. Mimi Baba niko mbele zako leo, natangaza mbele zako, natangaza mbele za ulimwengu, natangaza mbele za shetani, nitaishi kwa ajili yako. Kuishi kwangu iwe ni wewe Kristo, na ukinichukua iwe ni faida, maana nakuja kwako. Kama jinsi mzoli wako ulimpa kuwa kielelezo, akasema na akaishi kwa kutenda, akatekeleza. Na mimi Bwana najiweka wakfu mbele zako. Naomba Bwana ukanijalie neema ya kuniwezesha kuishi kwa ajili yako Kristo. Kila njia potofu zilizokuwa mbele yangu leo hii ninaweka uzio kati yangu na njia hizo na kuzifuta. Ninapiga bautani na kugeukia njia yako. Kwa uweza wako niweze kuishi kwa ajili yako. Bwana Yesu, ulinzi wako wa kiungu ukae na mimi, ukanilinde kwa ulinzi wa kiungu, maana hiyo ni ahadi yetu. Umetukirimia neema ya ajabu, umetukirimia neema ya pekee, ambayo kwa neema hiyo ulinzi wako uko ndani, na kwa neema hiyo nipe kuishi Bwana. Maisha yangu yakalindwe na wewe, familia yangu ikalindwe na wewe. Wajapokuja kwa njia moja, wakatawanyike kwa njia saba. Adui atakaponiinukia kwa silaha zake, Bwana, majeshi yako yakasimame kupigana nao. Watakapoinuka na maneno, ulimi wa kunena maneno mabaya juu yangu, Bwana Yesu, neno lako likahukumu ulimi huo, nami Baba nikaishi salama kwenye himaya yako, ukanitunze katika himaya yako, ili kuanzia leo mapenzi yako yakafunuliwe kwangu, mapenzi yako yakaonekane kwangu, mapenzi yako yakanijilie. Nami niko mbele zako sasa, ninakusihi Bwana kwa rehema zako, achilia mapenzi yako sasa. Umeachilia rehema zako, achilia mapenzi yako kwetu, ili mapenzi yako sasa yakaonekane kwetu, yakajulikane kwetu, nikayaishi sasa. Omba kwa maneno ya kinywa chako, omba kwa maneno ya kinywa chako, mapenzi yako yakajulikane kwangu, mapenzi yako nikayaishi, nikayaone Bwana, nikayashuhudia Bwana, kila nitakapoishi nikaona mapenzi yako yakinizunguka. Bwana Yesu, mapenzi yako yakaniletee yakaonekane ya kutenda katika maisha yangu. Mapenzi yako Bwana yakanifunulie yatokayo kwako. Mapenzi yako Bwana yakakaa pamoja nami. Mapenzi yako Bwana yakainuliwe katika maisha yangu. Mapenzi yako Bwana nikafiche ndani humo. Kwenye mapenzi yako Bwana nikakae humo siku zote za maisha yangu, kwa uweza wako Bwana, kwa utukufu wako Bwana, kwa mamlaka yako Bwana, Kaa na ukatulie hapo, kaa na ukatulie hapo. Sasa na damu yako takatifu, damu yako Kristo Yesu ikatufunike hapo ulipotuweka na kutuhifadhi, na tukakae salama siku zote za maisha yetu. Mapenzi yako yakiwa ndiyo maisha yetu, mapenzi yako yakiwa ndiyo furaha yetu, mapenzi yako yakiwa ndiyo amani yetu, mapenzi yako yakiwa ndiyo chakula chetu. Kwa utukufu wako Bwana, kwa neema yako Mfalme, katika jina lako Kristo tunakushukuru kwa kuwa wewe mwaminifu. Oh, haleluya. Shukuru Bwana kwa maneno yake matamu. Haleluya Bwana. Ushukuriwe wewe unayetenda. Ushukuriwe wewe unayesema na kufanya. Uinuliwe wewe ambaye Bwana usiyeshindwa. Uinuliwe wewe uliye mtakatifu wa watakatifu. Na wacha leo tukakushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Ushukuriwe kwa sababu uaminifu wako ni ngao na kigao cha maisha yetu. Na kwa wema wako Bwana umetutendea. Na kwa utukufu wako Baba tunakushukuru. Asante Yesu. Nasema